Sisi tuko na baba na wale ambao wako mahali pengine, mjue ya kwamba baba ndiye ataunda serikali ijayo. Nikiwa gavana yenu, nataka nimwalike kule Kakamega tarehe 31, muje kwa wingi, kwa sababu siku hiyo ndio sisi watu wa Mulembe na communities zote ambazo ziko mkoa wa magharibi mwa Kenya tutaamua ni njia gani tutaenda mwaka ujao, na kila mwananchi kutoka hapa, hiyo ndio itakuwa njia yetu ya kuendelea mbele.
Nitakuwa napitisha mswada ambao unaongelea mambo ya vyama. Huo mswada ukipita kesho, Jubilee itakuwa, ODM itakuwa, lakini sisi wote tutakuwa kwa Azimio na tutakutana na mtu yote hapo mbele, mundu humundu, si ndio? Sisi ni wanaume. Kwani nasimamanga kura peke yangu? Si tunakuanga na watu? Tuko tayari na tunaenda hiyo mwelekeo.
Tunasema tumesupport baba miaka nenda miaka rudi, ama namna gani? Si ni namna hiyo? Sasa hivi anaelekea State House. Tuendelee na yeye ama tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Governor, Deputy Party Leader, mimi naona watu wetu wamesema ya kwamba tuendelee. Na sisi tuko nyuma ya Wycliffe Ambetsa Oparanya hapa Kakamega County, na yeye anatuongoza tuende wapi? Canaan. Kwa hivyo mwaka ujao 2022 tusibahatishe. Tunataka tukue wapi? Kwa serikali. Tunataka tuone minister akitoka hapa Kakamega County.